Naomba nikwambie kitu. Kuna wale ambao tunaona tumepambana sana kwa akili zetu sana, imeshindikana. Tumeomba Mungu sana kwa kusali na kufunga, lakini imeshindikana, maombi hayajibiwi. Kuna wale ambao tunajiona tuko dhaifu, afya zetu haziko vizuri, yaani natufikia mpaka mahala tunaenda kukata tamaa, yaani kumkatia tamaa, kutokuwa na imani na Mungu, yaani unaona tena wewe ndio basi. Kama unapitia hiyo hali, umefikia hicho kiwango katika mwezi huu wa Kwaresma na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, naomba nikuelekeze maeneo machache sana ya kufanya na vitu vya kufanya vikuweze kukurudisha kwenye mfumo wako na uhalisia wako wa maisha. Kama uko kwenye hiyo hali, nenda sehemu zifuatazo. Moja, jitahidi uende hospitalini ukaangalie wagonjwa, Pita kwenye wodi tu hata chache, zile za watoto, watu wazima, wa mama, Ukiwakuta walioko kule wodini ambao ni wagonjwa zaidi, itakuongezea nguvu ya wewe kumshukuru Mungu na kusali na kusema mimi bado na nafasi ya kupambana, hutakata tamaa. Sehemu nyingine, nenda ukaangalie wale watembelea kwenye vituo vile vya watoto yatima, vile vyenye mahitaji sana. Achana vile ambavyo kuna vituo vingine vya watoto yatima wale wahudumu mpaka wanalipwa mshahara. Nenda kwenye vile ambavyo wana hali ngumu kabisa, vile ambavyo havina wafadhili. Ukifika pale uangalie maisha wanavyoishi, namna wanavyostruggle, namna wanavyomshukuru Mungu. Ukitoka hapo utakuja utajiriniwe, yani kama nyoka unakuwa umejikoboa gamba, umeanza upya. Sehemu nyingine, tembelea sehemu yoyote ile ambayo unahisi ina wahitaji, Wale kuna baadhi ya familia wana maisha magumu, Uangalie namna wanavyostruggle, namna wanavyofanya nini. Baada ya hapo ukirudi utakuwa mtu mpya. Kama ulikuwa umekata tamaa ya kuamini Mungu hakusikilizi, utarudi kuwa mpya. Kama ulikuwa umekata tamaa ya kupambana kutafuta, utarudi kuwa mpya. Kama ulikuwa unajiona wewe uko dhaifu, ukakutana na kule Moi kuna watu wamekatwa miguu, kuna watu viuno havifanyi kazi, wanatambaa tena, alikuwa anafanya kazi zake sasa hivi anatambaa, utarudi kwa nguvu kubwa na kujiona wewe bado una struggle. Na maana ukienda huko kuna watu wanapambania uhai wao na bado hawajakata tamaa, wanaamini wanapona na watarudi barabarani watafanya kazi tena kama kawaida. Sasa wewe ambao umekata tamaa na bado una miguu na pambana na nguvu, utarudi umejishika hivi, utarudi kutubu, utamrudia Mungu wako, utaendelea na mapambano kama kawaida. Kwa hiyo nachokusihi na maana yangu kukupa haya maneno, usikate tamaa. Usikate tamaa katika kuomba kwako, katika kusali kwako, katika kupambana kwako. Cha kufanya tu, ongeza jitihada, maarifa na ubunifu. Kuwa mtu wa data. Nimefeli hapa kwa sababu gani? Kwa nini? Natakiwa nifanye nini? Niongeze nini ili niweze kufanikiwa?